Karibu mpenzi mtazamaji katika channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online TV au Jimbo Katoliki Geita Habari.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Kanuti Baseke Krizanti kutoka Parokia Bikira Maria Afya ya Wagonjwa Sengerema. Nimeanza kuitambua imani ya Kanisa Katoliki kipindi hicho nikiwa mdogo kwa msaada wa wazazi wangu, ambapo baba yangu kipindi hicho Krizanti Elias Kaduru alikuwa ni katibu wa parokia hiyo na pia alikuwa ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Petro. Alinisaidia mpaka sasa nimeielewa imani ya Kanisa Katoliki. Nafurahi kuwa miongoni mwa watu ambao wanaadhimisha kwa ulimwengu inaadhimishwa jubilei ya miaka 2025, na kwa jimbo letu la Geita tunaadhimisha miaka 125 ya Kristo tangu umeingia katika jimbo letu. Kwa hiyo niwaombe wote popote ulipo mwana jimbo la Geita na popote ulimwenguni, karibuni tushiriki katika maadhimisho haya.
Tunakushauri usitoke bila kusubscribe. Tafadhali bonyeza kitufe cheusi mahali palipoandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo mara utaanza kupata taarifa mbalimbali za kiuinjilishaji kutoka maparokiani, katika taasisi zetu. Mpenzi mtazamaji, idara ya mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Geita inakuletea miaka 120
Kwa jina naitwa Padri Thomas Kabika Bilingi, kwa kifupi TKB.
ya Ukristo jimboni Geita. Makala hii inaletwa na idara ya mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Geita, inalenga kukupasha habari juu ya yote yanayojiri na maadhimisho yote ya miaka 125 ya Ukristo Jimbo Katoliki la Geita yanayofanyika katika parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima Kome.
Jina naitwa Katekista Lucas Mahema, katekista ambaye ni wa kigango hiki cha Nyakasasa, parokia yetu ya Kome.
Mimi kwa jina ni Crispino Mwangwa. Mimi ni Crispino Mwangwa.
Ninayekuletea haya yote ni mimi Padre Salvatore Magangila, mkurugenzi wa mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Geita, na kusihi mtazamaji wangu fuatilia makala hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kupata mengi yanayohusu miaka 125 ya Ukristo Jimbo Katoliki la Geita, yakiambatana na hitimisho la jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo katika Jimbo Katoliki la Geita mwaka huu 2025. Moja kwa moja tunapoadhimisha mafanikio ya Ukristo kwa miaka 125 ndani ya mipaka ya Jimbo Katoliki la Geita, tuangalie historia ya kuja kwa Ukristo.
Unalielezeaje ukomavu wa imani katika Jimbo Katoliki la Geita kwa kadiri ya uzoefu wako, tukiwa tunaadhimisha miaka 125 ya Ukristo na miaka 2025? Karibu.
Kwa kweli naona tofauti kubwa sana. Mimi nimekuwepo kwa miaka 18 katika jimbo hili la Geita. Ninachoona mabadiliko makubwa sana. Injili imepita vizuri sana kiasi ambacho kwa kweli ninavyotembea nje ya Geita, jimbo la Geita, napewa heshima kubwa sana. Ninapojieleza kama natoka Geita, kwa sababu natoka Geita, Geita kule mpo vizuri sana. Nini siri yake? Kwanza unaona tu waamini wenyewe wanapopokea. Kwa mfano, parokia nyingi zinaanzishwa sana katika jimbo hili na makanisa mapya yanajengwa mengi mno, kiasi ambacho kila inapotangazwa parokia kwamba parokia fulani wanajenga kanisa fulani, unakuta mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo tumepewa heshima kubwa sana.
Na kingine ambacho nakiona ni cha tofauti na sehemu nyingine, nadhani mapadri kwa mfano wapya wanapokuwa wanapewa padri, anapewa parokia fulani kuiendesha ile parokia, basi utakuta kwamba sasa juhudi anataka kuweka alama fulani. Hii ni jambo jema sana ambalo naliona ni mfano kuigwa hata kama majimbo mengine. Kama kitu kama majimbo mengine fanya hivyo, hakika tunaweza kufika mbali sana sana. Na hili sasa kaushindani haka nako kaona kwa mapadre wetu, wachungaji wetu na waamini wanavyolipokea hili, yani ni kazi nzuri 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 ya uinjilishaji. Tuna imani kabisa baada ya tunaweza tukatabiri baada ya miaka pengine 5 au 10 ijayo, hakika jimbo letu litakuwa na parokia nyingi na halafu makanisa mengi mapya yanayojengwa kwa moyo mmoja. Mimi naona katika kipindi hiki tunapoadhimisha miaka 125 ya jubilei hii tunayoenda nayo, tuna mafanikio makubwa sana katika jimbo letu la Geita kabisa, na ni ishara kwamba kama miaka ijayo pia tuna imani tutafanya mambo makubwa sana.